Kunya nchini imesababisha maeneo mengi kufurika na hata nyumba kadhaa kusombwa. Hapa jijini Nairobi, katika kaunti ya Nairobi, kaunti hii imetoa tahadhari na kupea nambari ya dharura kwa wanaoathiriwa na wanaopasa kupiga nambari ya 1508. Narudia, nambari hiyo ni 1508 ili kupata usaidizi.
Kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini, wakazi wanaendelea kukadiria hasara kufuatia mafuriko yanayosababishwa na mvua hiyo. Huku hayo yakijiri, serikali ya kaunti ya Nairobi imetoa ujumbe kwa wakazi wa Nairobi kutahadhari katika msimu huu, wakidokeza kuwa mtu mmoja amefariki kufuatia mvua hiyo mnamo Jumamosi jioni, huku mtoto mmoja akiendelea kutafutwa katika kata ndogo ya Kibra. Kwa mujibu wa kauli hiyo, baadhi ya maeneo yaliyoathirika sana na mafuriko ni pamoja na mto wa Ngong, mto wa Mau Mau ambao ulivunja kingo zake na kuathiri makanisa na maeneo ya makazi katika kaunti ndogo ya Westlands, huku boma 10 katika kaunti ndogo ya Starehe wakiathirika. Hata hivyo, serikali ya kaunti imedokeza kuwa makundi ya kukabiliana na janga hili wametumwa katika maeneo yaliyoathirika, huku wakiwarai wakazi kutahadhari. Kwingineko katika kaunti jirani ya Kajiado, katika mji wa Kitengela na maeneo jirani yalifurika na mvua kubwa Jumamosi, ikisababisha mafuriko makubwa ambayo yaliwaacha wakazi wakikabiliana na changamoto kubwa. Aidha, daraja linalounganisha eneo la New Valley na Kitengela lilikuwa halipitiki, ikisababisha msongamano mkubwa katika barabara ya Nairobi kuelekea Namanga. Martin Macharia, Look Up TV.
Tukisonga mbele kuwa kanisa la APCA Dayosisi ya Embu limeandaa